Sasa wewe pia nimeshawahi kukusikia mimi mwenyewe ukisema kwamba kuna baadhi ya nyumba za ibada mimi siwezi kwenda kutoa huduma.
Kabisa.
Nataka tuliweke sawa lile kwa sababu nimeuliza hili nikiwa nataka kugusanisha sehemu kwamba kwa nini ulizungumza vile. Maana sisi tunakwambia hapa tunawakilisha. Yaani haya maswali usifikiri yani tunajua kwamba wanaotusikiliza wanategemea nini kutoka kwako.
Yeah.
Kwa nini ulisema vile?
Na utaambia kabisa ni sehemu gani, pahala gani ambako huduma zako huwezi kwenda kupeleka.
Okay.
Sifa zake sio
Okay. Okay. Kusema pahala nitashinda kusema ni wapi na wapi.
Au unaweza kutuelezea
Kwenye sifa gani?
Ehe.
sifa zake au karama zake?
Ah, okay, sifa sawa sawa sawa. Okay. Okay, sisi tu okay. Sisi tunajifunza kwa mfano wale watu ambao wanafikiri ambao wako benki huwa wanafundishwa kitu kimoja kwamba hawajafundishwa kuijua hela feki. Wamefundishwa kuijua original ile. Kwa hiyo ukileta not fake, anaijua kwamba hii ni fake. Sio kwa sababu alijifunza fake.
Alijifunza original.
Original. Kwa sisi huku tunavyojifunza, tunavyofundishwa kanisani, tunafundishwa uhalisia wa Kristo, wa Yesu Kristo, Injili kiujumla. Sawa? Sasa tukienda mahali popote pale, nikiingia hivi, najua hapa siko sehemu sahihi, hata kama wanasema ni watu wameokoka. Najua hapa hamna kitu, kwa sababu nilichojifunza mimi ni original, ni halisi. Kwa hiyo nikiingia mahali na najua kuna wakati mwingine nikaa kwenye mitandao, tupo kwenye mitandao sasa hivi.
Sure.
Najua hii hapa hamna kitu, hapa hamna kitu, hapa hamna kitu, hapa hamna kitu.
Kwa maana ya hizo sehemu
Hizo sehemu yes. Kwa najua hapa siendi, hapa siendi. Hata nikipigiwa simu naambia nina huduma, sitaweza hiyo na sina nafasi.
na ni makanisani.
Nani ni makanisa kabisa. Lakini sasa huwezi kwenda kwa sababu unajua hapa injili haipo.
Ipo biashara.
Iko biashara ama wana vitu vyao tu vingine. Kwa hiyo unakuwa unafahamu kwa kupitia, sio kwa sababu nimejifunza mambo yao. Hapana, nimejifunza kitu halisi ambacho nakifahamu.
Sasa ukiwa kama mtumishi, kwa nini hizo sehemu ambazo zinakuwa sio sahihi, kwa nini ndo msianze kupambana nazo ziwe sahihi kwanza?
Yes. Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unajua kwenye haya makanisa sasa hivi kuna hadi waganga wa kienyeji pia.
Makanisani?
Yamefikia huko na maneno yako pale, maneno ya Mungu.
Tunarudi kule kule.
Yaani kanisa lina mganga wa kienyeji?
Amkuonaga kuna kipindi fulani kuna watu walijitokezaga wanafanya vitu vya ajabu kabisa na wanasema wameokoka na wana makanisa.
Tumekuwa tunaona hizo. Na ndio maana tumesema kwamba kwa nini tusitakase kwanza hizi sehemu sasa tuanze nazo, na naona kama imekuwa zinachukuliwa kawaida, zinaachwa zinaendelea kushine.
Sasa
Afu kinachosikitisha ni kwamba watumishi wa Mungu wao kama wao wanakuwa wanazijua na wanasema kama hivyo.
unajua
Nakumbuka alivyokuja Gospel naye akasema asilimia kubwa ya makanisa yetu Afrika yamejawa na uchawi.
Gosbet.
So kuja kuna sehemu moja imeandikwa hivi. Nasema mpanzi, yani kuna jamaa, kuna mtu alikuwa na shamba, alipanda mbegu njema. Sawa?
Ndio.
Usiku adui akaja akapanda magugu kwenye ngano. Alipanda ngano, adui akaja akapanda nini?
Magugu.
Magugu. Wafanyakazi walipofika asubuhi wakasema, mzee tajiri bwana, tumekuta ngano na magugu, tung'oe ngano. Tajiri akasema, msing'oe ngano, acha ngano na magugu vyote pamoja. Siku ya mavuno tukija kuvuna tutatenganisha ngano na magugu. Kwa hiyo hivi vitu havihitaji nguvu, kwa sababu tajiri mwenyewe Mungu mwenyewe atakuja kutenganisha ngano na magugu.
Mungu.
Yaani maji na mafuta vitatengana.
Samahani kidogo mtumishi. Nadhani tunaweza tukarudi hapo. Nataka nipate kwenye hilo jicho la utambuzi. Kwa nini nasema hivyo?
Sawa.
Kwa sababu kuna ile scenario moja ile ya Goodluck Gozbert ile ya kuchoma gari. Tutabaki hapo hapo. Mimi nimewahi kusikia kwamba katika namna ya mtu kuconnect na Mungu, kuna watu wanafika kwenye level wanaambiwa kwamba bana, sikiliza, kesho ukiamka asubuhi mpe bwana Jeyara milioni 1. Yaani wewe, na usipofanya na kuwa inakutesa sana ndani. Na wewe ishawahi kukutokea hiyo kwamba wewe ulikuwa una gari alafu ukaambiwa kwamba sikiliza, hiyo gari mpe fulani, wewe anza ku request. Hii scenario ipoje kwanza, kwa sababu yote inahusiana na utambuzi, kujua ndio sio. Hiyo unawezaje kudifferentiate roho ile inaweza kusema kama inasema kwa niaba na inapotosha watu na uhalisia.
Sawa.
Unaenda kuchukua gari unampa mtu, unawezaje kutofautisha? Na wewe kwanza uli handle vipi, ulielewa nini katika hiyo sauti hapo?
Okay.
Sawa. Okay, mimi bwana nilisikia Mungu aliniambia siku moja, akaniambia bwana, hiyo gari ulionayo chukua mpe mtu fulani. Gari yangu ya kwanza.
Gari yako ya kwanza.
Ambao ulikuwa umekaa nayo kwa muda gani?
Kama miaka si mitatu minne.
Ndio. Na ulomba ulikuwa na ukaribu naye au ulikuwa na mazungumzo naye? Yaani mtu tu alikuja kwenye ndoto.
Hapana, huyo mtu namfahamu. Namfahamu.
Sure.
Lakini alikuwa hajui. Lakini mimi kitu imenitesa muda mrefu, mpe chukua, toa gari, toa gari, toa gari kwa muda mrefu. Nikaona ngoja ngoja ngoja. Baadaye sasa basi ngoja nitoe tu. Kwa nikatoa nikampa. Na wakati huo nimempa sina hela kununua gari nyingine. Kwa hiyo nikakaa mwaka na miezi kadhaa, mwaka na kama karibia miaka miwili sina gari. Na request
Unamwona jamaa anatembea na ndinga.
Na mimi na amani fresh kabisa. Nikapata hela kununulia gari. Sikununua gari, nikaingiza kwenye huduma.
Eba.
Kwenye okay, hizi kazi zetu mimi naita huduma kwenye ministry yetu. Kwa hiyo nikaingiza huko. Ikafanya kazi ya Mungu. Lakini sasa nitakwambia kitu. Baada ya muda mimi nikapewa gari
Na
Na mtu.
mpya
mtu mwingine. Okay.
zaidi ya ile
Na nani sasa?
na mtu mwingine tu.
Naye alionyeshwa akupe gari.
Aliambiwa tu.
Kumbe magari ni kupeana, nini sio ya kununua.
Kama kinachoweza kubeba mambo ya Mungu ni imani peke yake. Hilo nataka tulifunge. Nataka uniambie kitu kimoja. Wewe ushawahi kufanya wimbo na Fid Q?
Naam.
Fresh kabisa, lile dude ujue ni katika mawe ambayo tukikaa tunasikiza tunasema yes, hii ni kwa ajili yetu. Wazee wa kudebedesha. Lakini ni kitu gani kilikuzuia kufanya wimbo na Zuchu? Fid Q Bongo Flava, Zuchu Bongo Flava au hip hop Bongo Flava.
Okay. Okay. Mimi ninaamini kwenye imani na naamini kwenye ndani kuna roho anakuambia nini ndani.
Sawa.
Nikisema roho sasa yani mambo mengine kabisa.
Kielimu sisi tunaelewa. Tunaelewa.
Okay.
Tunakufuata. Yaani wewe nenda, sisi tunakufuata.
Sawa.
Roho kwa maana ya imani au ni vitu tofauti hapo?
Sasa okay.
Si roho kwa maana Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, yes.
Si tunakufuata, sisi tunakufuata.
Roho Mtakatifu anakuambia nini?
Ndio.
Kuna wakati wa kufuata akili, kuna wakati unaweza kufuata akili. Anasema kuna jamaa, kuna Mtume Paulo kwenye Biblia anasema hivi, wakati nikiwa mtoto niliongea kama mtoto, nilifanya vitu kama mtoto, lakini sasa ni mtu mzima, nimeacha mambo ya kitoto. Sasa nafanya vitu vyenye kwenye utu uzima wangu, sababu nina akili na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kwenye maisha kuna kukua, kwenye maisha kwenye kukua tunakuwa kwa tunasikia na kujifunza. Sasa ikifika kwa nini sikufanya wimbo na
Na Zuchu.
ni nini nasikia ndani? Ndani kukikataa huku siwezi kulazimisha nifanye, nitaharibu. Na mimi mara nyingi nimekuwa mtu wa kusikia vitu sana na kufanya.
Samahani, wimbo ambao ulikuwa ufanye na Zuchu ni ushatoka? Yaani mpaka sasa hivi Zuchu amesha release huo wimbo. Na natumai umeusikia.
Nafikiri
Ushatoka.
Unaitwaje? Nini?
Unaitwaje ule wimbo?
Napambana au?
Unaitwaje?
Nadhani jina sasa.
Au ndo ule ambao
Ndugu wangu, wimbo wote inspiration
ule mpendwa ule wa nani? Wa mama Fid Q alisema unaitwaje?
Wa Zuchu. Sikumbuki vizuri. Kuna wimbo wa Zuchu ambao wanamtaja sana Mungu kusema kweli.
Naringa, si naringa.
Na Naringa, Naringa.
Naringa na ndio maana naringa na ndio ilibidi mfanye naye.
Naringa, yes.
Mkubwa mle vesi lako lingekuwa noma.
Lakini
Mbona tungetoka na mapepo?
Mambo si ndo hayo. Sikiliza. Alafu mambo ndo hayo hayo. Mnachotuma kiniue ndo kinanilinda, kinanipa
Sasa unajua nikwambie kitu. Mimi
Kwa maana yake
ujasiri.
naamini kitu.
nilichokisense mkubwa ni kwamba Fid Q ilikuwa rahisi kwa sababu pia
Naomba niamini kitu.
Familia.
una story naye, unamjua vizuri kwa sababu mmekuwa mna ukaribu.
Licha namjua. Nataka tuongee kuhusiana na uandishi.
Sure.
Uandishi wa Fid Q haujalenga, hauna pande mbili. Umemzungumzia Mungu na uweza wake na ukuu wake. Basi.
Bas.
Okay.
Sikiza ule wimbo tena.
Afu wa Zuchu?
Mungu yupo, sijakataa, lakini sijajua nia, yani sijajua nia
Lakini pia
Nia ni nini?
na maneno pia ya kwa mfano okay, mnachotuma mkiniue.
Kiniue ndio.
Sasa sio nielewe, yani sasa mimi kwa sababu sijui nia, kwa nini huu wimbo uliandikwa kwa sababu gani?
Na nia yake ni nini?
Mistari ya kama ulivyopata nafasi ya kwenda kufanya utafiti wako kupitia mistari ya ngoma ya Fid Q, ya Zuchu pia ulipata nafasi hiyo?
Sasa ile haipo kwenye
Biblically haipo.
huwezi kukuta.
Oh.
Angalia hamna, huwezi kukuta.
Nilikuwa nauliza ushawahi kutamani Ben Pol afanye muziki wa gospel kwa sababu niliwahi kusikia Ben Pol kama sio kuinspire kufanya muziki basi ni mwanamuziki ambaye unamkubali sana. Aina ya muziki anayofanya na wewe ni tofauti. Kama ambavyo Rich hapendi kuita muziki wa kidunia kwa sababu muziki ni muziki, lakini kuna utofauti. Unamwimbia Mungu, yeye anaimbia vitu vingine kabisa ambavyo ni tofauti na vya kwako. Nini ulikiona kwake na ushawahi kutamani maybe namkubali lakini angekuwa ni gospel ingekuwa poa sana?
Sasa yule unajua yule ni kakaangu kabisa yani. Yule sasa yani katika yani kama ni mabraza yani yule ni yani ni kaka. Yule ndo mtu ambaye amenifundisha mimi kuimba.
Okay. Ben Pol.
Ben Pol.
Mmesoma wote yule shule moja eh?
Lakini alikuwa amenizidi huko madara, yeye alikuwa ndo anamaliza form 6 hivyo, mimi niko sijui form ngapi. Unaona? Yeye ndo amenifundisha. Nimesikia naimba, nikamwambia kaka naomba nifundishe. Mbona naimba vizuri hivyo? Kwa akanifundisha kuimba. Kwa hiyo mimi nimeanza kujifunza kwa kupitia yeye muziki. Na nilikuwa nikifanya mazoezi namfuata, naambia naomba unisikilize. Naimba, naambia hapa ongeza hiki, punguza hiki, hapa fanya.
At that time unaimba gospel au?
Hapo naimba yeah.
Mimi nafanya gospel bado.
Unapeleka mashairi yako gospel na melody zako hivyo hivyo na anakuelewesha eh.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo naenda na yeye hivyo hivyo hivyo. Unaona, lakini sasa uweze amini mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikimuombea miaka yote.
Unamwambia Ben Pol kwamba
Mungu ampe neema kwa sababu kitu ambacho anacho ni kikubwa sana. Yaani mtu kama yule akipatikana kwenye ufalme wa Mungu, ai, hatari kabisa.
nakuwa noma sana.
Mchongo ni kwenye kupoteza vingi. Atakubali.
Ushai kumwambia bro, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akuokoe kwa sababu naona kitu ndani yako?
Hatujawahi kuongea, sio kumwambia. Mimi na kazi yangu ni kumwombea tu.
Kwa hiyo maana leo ndo watajua kumbe Paul Clement ananiombea hivi, which is very good.
Mimi kazi yangu ni kumwombea.